Wakati ndo tunaingia kwa dokta, Patrick akawa amechange tukiwa kwa dokta. Dokta akawa amemwangalia akasema hii ni kwa sababu ya hiyo hali. Sasa kwa sababu hii huyu yuko hivi, inabidi tu kwa sasa hivi nendeni hospitali na waandikia karatasi wamlaze, nitamfanyia operation leo. Kwa hiyo wafike pale wamlaze, mimi nakuja kumfanyia operation. Kwa hiyo nendeni mkaanze process, mimi namalizia nitawakuta. Akatupa karatasi tukaenda the Nairobi West. Tulipofika pale nikawapa. Na namshukuru Mungu pia ile hospitali ilinipokea vizuri sana. Tulipofika pale Patrick akachange, akazidi kubadilika. Hapo hapo akazidiwa, ikabidi madaktari wanisaidie wote, waache hata shughuli zingine waje wahangaike na Patrick. Pale pale alivyobadilika akaingia koma. Alivyoingia koma huko anaendelea na huduma, wakasema kwamba inatakiwa pia kuna pesa ziwekwe kwa ajili ya matibabu kuendelea, kwa sababu pale ni private na Patrick alikuwa tayari washampa ile huduma ya kwanza, wameshampandisha ICU. Kwa hiyo wakasema kuna pesa ambazo zinatakiwa ziingizwe kwa ajili matibabu yaendelee, na huyo dokta atakavyokuja Patrick akipata fahamu aingie kwenye chumba cha operation. Ikawa sasa nilikuwa sijui, kwa sababu Kenya ni mara yangu ya kwanza kwenda, nilikuwa sijui kwamba kule hamna benki ya CRDB. Nikabidi mwambie nahitaji kwenda CRDB hapa wapi, wakasema huku hamna benki ya CRDB. Joel akasema sasa utafanya nini? Akajaribu, kwa sababu mimi wale wakina Masi nilikuwa sijazoeana nao hivyo, ni mara ya kwanza kwenda na kuwakuta. Kwa hiyo Joel kwa ule upendo naye aliokuwa nao na Patrick, ilibidi ampigie mme wake Masi kumuomba anisaidie kuniazima hiyo hela, mimi nitamrudishia. Yule baba Mungu alimpa nguvu kweli, akaenda benki na yeye alipata hiyo hela, nayo alifika benki alipata kimaajabu tu. Yaani mtu wa benki pia alimpa pesa alafu alisahau, yani alisahau hata kumwandikia chochote na nini. Yani message aliyotumiwa na Joel alivyomueleza yule akaenda akapewa pesa, tukaja kuweka kwenye account. Patrick akawa wanamlaza pale pale aendelee na matibabu. Ikiwa Patrick anaendelea na matibabu, siku kila tunavyoenda, siku ya pili tulivyoenda wakasema Patrick ubongo umelala. Ule ubongo umelala, hauwezi kuwekwa chochote, wala huwezi ubongo kwa kuamsha kwa kuweka dawa au kwa kumwekea chochote, yani mpaka ubongo wenyewe uamke. Kwa hiyo hapa tunachokisubiria ubongo uamke, na mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda vizuri, damu haihitaji msaada wala mapigo ya moyo, ni ubongo tu, yani ni Patrick kuamka apate fahamu aingie kwenye chumba cha upasuaji. Lakini sasa katika hizo siku zote Patrick alikuwa mabadiliko hamna, kila tukienda tunakuta yuko vile vile, yani bado hujaamka. Tunajaribu kuomba Mungu, kufunga, kufanya nini na madaktari wenyewe. Sasa wakasema haina shida, sisi tunachosubiria tuangalie, ingekuwa kuna tatizo tena lingine zaidi hapo, hamna tatizo kwenye damu kwenye nini, na pale tulikuwa ukienda unaona kila kitu kinachoendelea. Basi siku ya baada hivyo tunavyo, siku ya nne tunavyoenda hivyo hivyo hospitali, hali ya mtoto vile vile, madaktari wakasema kwa kweli kwa hapa sasa hivi tunamhitaji Mungu tu, kwa sababu tumeshamwekea mtoto hizo dawa na nini, lakini sasa bado. Akasema inabidi tupunguze pia dawa, tuache kidogo, pengine anaweza akawa dawa ni nyingi, alafu tukiweka hiyo mtoto anaweza akawa amerudi, lakini dawa zinazidi, zinakuwa zinazidi nguvu. Kwa hiyo wakaniambia pale, nikasign na nini. Kweli ikawa vile vile kwa nguvu ya Mungu na nini, Patrick alikuwa bado kila kitu kinaenda sawa, ni vile tunasubiria tu tena aamke. Matokeo yake Mungu aliamua kufanya kazi yake kama alivyomtuma Patrick. Mungu akaona kwamba Patrick amemaliza kazi yake aliyomwagiza, akamchukua akapumzike. Kwa Patrick akawa amepumzika. Tukaitwa hiyo siku, maana alifariki usiku, nikabidi natakiwa niende nikasign kwa ajili ya kuwekwa mwili kuhifadhiwa. Kweli akahifadhiwa, Na ikiwa pia hapo hapo Patrick kabla hajafariki, siku moja nafikiri ilikuwa siku moja au siku mbili kabla hajafariki, Zamaradi alinitext akaniambia kuna habari ilitoka aliona, sasa akaniuliza, nikamwambia ndio mtoto anaumwa, lakini mi sikuona kwamba niweke mtoto wangu anaumwa, mbona mara ya kwanza alikuwa yuko hivi. Lakini Zamaradi akaniambia mimi nasukumwa pia, kama huko uliko na huko ugenini tunaweza watu wakajitolea wakamchangia Patrick kwa sababu gharama ni kubwa, kwa hiyo ungenisaidia nani namba ya huko ya M-Pesa watu wachange au vipi. Nikamwambia huku mimi nilivyokuja kwanza CRDB huku haitumiki, kwa hiyo mimi labda niwaulize wenyeji ambao wananisaidia, Masi na mme wake wajaribu kunisaidia niweze kufungua account. Kweli tukaenda kufuatilia account, ikawa nayo ni process ndefu, akasema tujaze na nini, waongee na watu wa dawa Equity, tukafungua, lakini ikawa bado process inaendelea. Kwa hiyo nikabidi nimwambie Zamu, kwa sababu na mimi nilikuwa najua Patrick ataamka na atakuwa yuko sawa, yani atafanyiwa operation hivyo, kwa sababu hela nyingine tayari mume wake Masi alishaweka kwenye account. Kwa hiyo mimi ilikuwa nirudi Dar, alafu nitoe hela nigeuze nirudi Kenya. Ndo kesho yake ninavyoshughulikia nimetoa namba ile siku moja, kesho yake Mungu ndo akamchukua Patrick. Kwa hiyo pia ni wale wakabidi wanisaidie washughulikie mwili. Ikiwa sasa mambo yote yana process za mwili, Steve Nyerere alinicheki. Ikiwa huku kwanza, kabla hapo nilikuwa tu naambiwa kuna vitu sasa vinaendelea, ikiwa mimi sijui chochote, sina msaada wowote. Watu tu wamekimbilia kwenye vyombo vya habari kuongea, lakini hakuna kwa kule Kenya mtu yoyote wa huku alikuwa ananipigia hata kuniuliza sasa unafanyaje, mtoto anakujaje au inakuwaje hospitali na nini. Ikiwa vile nashukuru wazazi pia wa Masi na Masi na mume wake walinifanya kama mtoto wao, wakaniambia usijali ya huko, shughulikia kwanza wewe kuhusu mtoto. Kwa hiyo nikawa naendelea na kushughulikia. Steve akanitumia message na kutafuta sana. Na ikiwa nashughulikia, lawama zikawa zinakuja pia kwamba kwa nini nashika simu, nafanya nini? Kwa nini Muna anashika simu au Muna tunamuona anakuwa hivi, ilikuwa lazima niwe vile. Ikiwa kwamba kwa wakati huo wenzangu wako busy na mitandao, mimi sina msaada wowote, inabidi nifanye maandalizi ya kuleta mtoto, nitafute pesa ya kumsaidia mtoto kufika huku na kufanya kila kitu. Steve akanitumia message, Muna nakutafuta. Akaniambia nikupigie, akanipigia nikaongea naye, akaniambia huku mambo yanaendelea hivi hivi, yani yanavyoendelea, lakini sisi tuko upande wako. Ikiwa hapo mimi sijui na nilikuwa sitaki kuangalia nini kinaendelea, mimi ninachoangalia kwamba nimtafute nani, niongee na nani, nani anisaidie, nani hivi. Steve alivyokuwa ananielezea akaniambia huku kinachotakiwa mwili uje Mwananyamala, na mwili ukisha ukuja Mwananyamala, wewe unavyosema, maana aliniuliza kwanza mwili unatakiwa unakuwaje? Nikamwambia mimi nitaleta mwili, nishaleta mwili nitazika siku fulani. Sikumwambia tutaaga wapi na nini. Baadaye akaniambia kwamba huku wameongea wanachoomba Muna kwamba mwili uje ufikie Mwananyamala. Naomba na ile simu yangu, uje ufikie Mwananyamala. Mwananyamala nikamwambia nyinyi mnaongea kwenye vyombo vya habari, mnaongea hivi, mnanichafua, mnafanya vyote, lakini hamjui hata huyu mtoto anafikaje, hamjui hata huku nani atanisaidia, na huko kila mtu analalamika yeye ana uchungu na nini. Kwa nini hamnisaidii hata kusema kwamba mtoto huku anafikaje, mtoto huku itakuwaje na nini? Mmeniacha tu. Steve akanijibu kwenye voice note alizokuwa ananitumia. Baada ya kumtumia hiyo message akaniambia, Muna, hayo wewe usitake kuona nani hajafanya nani hajafanya, wewe tu fanya vile tulivyokubaliana na nini hivyo. Yaani usitake kujua nani kachanga. Si nikamwambia naumia kwa sababu nyinyi mnanichafua, lakini hakuna anayenitafuta wala kujua huyu mtoto tunamuhifadhi vipi au tunafanya vipi. Watu wanachangisha hawajui hata huku nahangaikaje na mimi huku niliko ugenini. Basi Mungu naye alikuwa anawaongoza na kuwapa moyo wa ajabu hiyo familia ya Mercy Masika na mume wake na wananchi wa kule Kenya ambao nawashukuru sana, wakiwemo na wakina DJ Mo, Evelyn Mwanjiru, yani watu wengine wengi ambao listi yao ipo ya majina, walichanga wakafikisha michango yao kwa Mercy na mume wake, na Mercy na mume wake nao wakajitoa. Tukaenda kutafuta kampuni ya Lala Salama, tukalipia pale kupatana nao kwa ajili ya kuhifadhi mwili, kuutoa ile hospitali. Na hospitali ilibidi sasa kuwe kuna vibali vya kwenda kwenda ubalozi wa Kenya sijui nini. Wakajitokeza wengi yani wa kule wananchi wa Kenya ambaye wakunisaidia kibali sijui kufanya nini hivyo, wakashughulikia mwili tukaupeleka, tukautoa pale the Nairobi West tukaupeleka kampuni ya Lala Salama, ambayo hiyo Lala Salama tukaandikishiana nao mkataba wa kuitoa maiti kule, kununua jeneza, kila kitu, na nguo za mtoto zilitumwa, niliagiza huku zikatumwa za kuvaa kule kwanza. Kwa hiyo za kumvalisha mtoto, kumwandaa kila kitu, na kufika Tanzania. Na akifika Tanzania pia kuanzia mazishi nikakubali, na pia mpaka hapo sasa kumpeleka Leaders akaagwe, baada ya Steve kuniambia kwamba mtoto basi mpeleke Leaders watu wote wakamuage. Kwa hiyo nikaandika na kumpeleka Leaders kumuaga. Kwa hiyo nikawapa ile kampuni, tukasaini nao mkataba, tukawalipa. Ikabidi sasa huku sipati mawasiliano yoyote, sipati msaada wowote. Ndio mambo kama hivyo yanaendelea tu ambayo vile walivyokuwa yanaendelea. Ikabidi Mercy na mume wake twende kule tuhakiki mwili, tukamilishe kila kitu na hao. Baada ya kumaliza hapo tukakata tiketi za kurudi, ambayo sasa kwa sababu kwa muda ule tulikuwa tumechelewa na nguo za mtoto zilikuwa zinachelewa kufika, wakasema tumuandae sisi tutangulie, alafu jioni mume wake Mercy Masika ataingia na mwili. Kweli ikawa nilivyokuwa pia naona mambo yanaendelea na Steve toka saa hizo sikumjibu tena message, ikiwa sasa nilichokiona kwenye mitandao na tulichoongea ni tofauti. Kwa Steve kwa kweli sikumjibu message yoyote, sikumwambia chochote. Ikabidi sisi tuondoke tuanze safari kuja Tanzania. Kufika Tanzania ndo kama vile ilivyofika, nilikuwa kwanza sikutegemea, yani nikawa napokea tu nje kuna hivi na hivi na ile hali. Sasa na pale Mungu alinisaidia kufight nilivyofight Kenya na nguvu Mungu alizonipa, na nilipofika Tanzania niliishiwa nguvu kutokana na vitu ambavyo nilikuwa vinaendelea na watu walivyonipokea. Kwa kweli nilikuwa nimeishiwa nguvu. Sasa naamini kwamba mwanangu yani hayupo, na bado mimi nikawa nahisi labda ataamka, labda yani nilikuwa siko sawa. Tulivyofika nikawa nimefika nyumbani, sikubahatika kuonana na waandishi wa habari wala chochote kwa sababu nilikuwa siko sawa kiukweli, kwa sababu nilikuwa pia siamini kama mwanangu kweli nimeweza kufanikisha vile vyote, na mambo yanayoendelea ni Mungu mwenyewe nguvu zake tu ndo zilizonifanya mimi nikawa vile. Kwa hiyo nilivyofika nyumbani na watu wa kanisani waliniendo vizuri na nini. Baadaye nikaambiwa kuna watu wa familia kutoka Mwananyamala kwa kina Peter msemaji amekuja kuomba kuongea na mimi. Nikiwa sasa nimesha panic sasa huku yani kila mtu atakwambia vyake na majonzi, siko sawa. Nikawa nimekataa. Baadaye wakanibembeleza sana. Wakina Simple wakanifuata wakaongea na mimi na wazazi wengine wakubwa wakawa wameongea na mimi, sikia ni nini wanasema. Wakaja, nikamwambia sawa, waiteni ndani. Walivyokuja ndani alikuja mfanyakazi mwenzie Peter na huyo msemaji wa familia wa kwa kina Peter. Ndio nimemuona siku hiyo, simfahamu, ndio nimemuona siku hiyo. Akanielezea. Wakanipa malalamiko na nini, nikamwambia sitaki kuongea chochote. Ikiwa tayari mlishanichafua kwa waandishi wa habari kwamba nyinyi ndio mna uchungu na mtoto, mnafanya msiba, mmechangisha, mmefanya nini, lakini hao waandishi wa habari hawajui kwamba nyinyi hamjanisaidia chochote mpaka dakika hii.
Yaani hawajui kwamba nyinyi wenyewe hamjui mwili kama umekuja, hamjui nini. Ni mimi tu nimeandikwa vibaya. Lakini mimi ninachohitaji ni mzike mtoto wangu. Kutokana na kanisani na nini, ilishaanza kuchafuka, nahitaji nimzike mtoto wangu. Sihitaji kuongea chochote wala kumuongelea mtu yoyote. Ninachohitaji nimzike mtoto wangu. Mimi nitasafishwa na Mungu, siwezi kusubiri mwanadamu anisafishe au niongee niwaambie waandishi sijui nini. Ninachohitaji nimzike mtoto wangu. Kwa hiyo mlikuwa mnataka nini? Wakanielezea, si tunaomba tu tuletee mtoto tu pale Mwananyamala, kwa sababu na pia tulishaongea na watu walishasema na tulishajieleza kwa waandishi wa habari kila kitu. Kwa hiyo tunachokuomba sisi, turuhusu tu tumpeleke mtoto Mwananyamala. Nikawaambia kama ni hivyo niwaruhusu tu, haina shida, ila siwapeni mtoto wangu mpaka niandikishiane na nyie, nawapa mtoto kwa makubaliano ya kumpeleka, kwa sababu sasa hivi simuamini mtu yoyote, na kila mtu kwa wakati huu mlivyofanya ameniacha, amenitenga. Kwa hiyo simuamini mtu yoyote, tuandikishiane.